Yes, leo kwenye E-News katika zile story kubwa ambazo nimekutayarishia niko na Chid Benz ambaye yeye anasema kichapo ambacho amepewa TID ni kichapo kutoka kwa Mungu. Kwa nini Chid Benz amezungumza hivyo? Well, basically tulishazungumza one time na Q Chief, na Q Chief yeye mwenyewe alipost akasema kwamba kitu ambacho TID amekipata kutoka kwa Chidi, yule jamaa ambaye alipigana naye mitaa ya Kinondoni that time, ni kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa na deserve, kwa sababu sometimes TID anakuwa ni mgomvi sana. Well, huu ni mtazamo mwingine kutoka kwa wasanii ambao wanamjua vizuri sana TID, namzungumzia Chid Benz. Anasema kichapo kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kote niliacha ujinga staki, usije ukaniacha nongwa staki, kwani sitotaka ni kwako haki bora kukupata. Oh mama we kote.
Mimi naongea vizuri na Q Chillah na naongea vizuri na TID. Na mimi ni kitu cha kwanza ambacho nilimwambia ilikuwa ni siku ya show ya Duli tena hapa hapa live. Kitu ambacho nilimwambia TID ni kwamba sometimes tunafanya matukio lakini hatulipii kwa Mwenyezi Mungu. Na sometimes tunafanya matukio na yanapita na Mwenyezi Mungu akiyaona. Sometimes Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha kwamba oi, kuna Mwenyezi Mungu pia. Inawezekana kuna watu wengi umewashawishi kitu. Inawezekana kuna watu wengi umewaambia kitu. Inawezekana kuna watu wengi umewafanyia vitu. Na inawezekana kuna mtu umemfanyia kitu ambaye kunungunika. Sijawahi kupatia tatizo lolote katika maisha yako, unafanya vitu vyako na vitu vinaendelea. Inawezekana kuna matukio ushawahi kuyafanya mabaya kwa watu au kwa watu kadhaa, si mazuri, haya kufanya chochote, lakini inawezekana watu walisikia, waliona na mtu alinungunika na watu walinungunika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu sometimes anakulipisha, yani kwamba wewe ngoja ulipie kidogo, umefanya mengi hapa bila kulipia, ngoja ulipie kujua kama mimi Mwenyezi Mungu nipo. Ndo sometimes anaweza kumtokea tu swala kama ile kamtokea karibu, umeelewa? Lakini si swala la kusema kwamba Simpingi Q Chillah kwa alichosema, lakini kwangu mimi si swala la kusema kwamba poa tu bora achapwe, kwa sababu sisi tunakutana na watu wengi kila siku katika maisha yetu ambao wametuzunguka na wengi wanatutamani kwa aina yoyote ile. Mtu mwingine hawezi amini anakutamani hivi, anakuona kabisa msela yake anatamani hata kwa demu. Umeelewa sijui. Mtu mwingine anakutamani kwamba akupige tu, mimi simpendi kichizi kama mimi simzimii, simpendi. Lakini ukimuuliza unamjua kipi ambacho kimefanya usimpende? Umesoma naye shule ya msingi, umesoma sekondari, umeenda naye jeshini, umeenda naye kozi, au unamjua humjui, lakini unamchukia tu. Tunakutana na watu hao. Kwa hiyo wapo wengine ambao wanatutamani, kwa wanatamani wakuzingue tu akuchape, yani isemekane kama bwana fulani kamchapa Chidi, fulani kamchapa TID. Hiyo tu, kwa sababu hata jamaa mimi niliwasikia wameongea, lakini walikuwa wanang'ang'ania sana kwenye point kwamba unajua yule mteja, unajua yule mvuta unga, unajua yule mla unga, unajua yule mla unga. Sasa ndio nini ile? Ndio kwa sababu yeye labda amefanya interview, you think amekushout wewe na wewe unamshout back kwa kutangaza kitu hicho kwa wananchi ambao wanakijua. Sielewa, TID always alikuwa anatengeneza kama mimi ndo mteja, yeye sio, au ameacha au ni story tu. Lakini when it comes to pay for God, umeelewa? Yani God is there. He want to show you something. Kwamba yo, you still talking about this thing and you do it, but you like you playing as you not doing it. Umeelewa sijui? Kwamba watu wengine they does. Sasa sometimes wewe unatakiwa kulipa na kutokea tukio kama hilo. Ili aone, ajue tu amelipia kwa Mwenyezi Mungu, wala hamna kitu kingine kibaya. Tukio la mtu yote likamtokea, mimi mbona amenitokea matukio kibao na yeye mbona ameshabisha kibao. Nimekamatwa Jangwani, nimekamatwa huko, nimefanya hivi. Kwa hivyo achukulie tukio tu Mwenyezi Mungu amlipisha, wala sio kitu cha maajabu. Mimi kwangu cha kawaida na nampa pole.
Miaka mitatu ambayo imepita nikimsikia Chuma Chid Benz, namsikia kwenye show, namsikia kwenye matukio tu ambayo saizi yanahusiana sana na muziki, lakini sisikii Chid Benz kapigana, au sio? Au Chid Benz kapigwa. Nini kinaendelea katika maisha yako katika upande wa ugomvi? Umepunguza, umeacha, ama hutaki tena maisha hayo?
Unajua dakika ya mwisho watu tujue kwamba tushabandika, umeelewa sijui? Mimi nishabandika kwamba Chid Benz, the name will be there until I die. Umeelewa sijui kwamba the way vitu nilivyofanya, iko siku utaenda tu baa utasikia tu mara nyingine najiuliza unazuia, utasema eh, huyu jamaa ni unaoma. Iko siku utaenda tu club utasikia Dar es Salaam stand up, utasema noma milele hata nikija kufikiwa. Umeelewa sijui? Kwa hiyo tushabandika kwamba majina tayari. Vinavyotokea ni maisha tu yanayotuzunguka. Huyu ana hela nyingi, huyu hana kitu, huyu kaishiwa, huyu kai hivi, huyu kai hivi. Lakini tayari kwa kubandika tushabandika. TID kashabandika. Hata wapigwe mara 80 mtaani watu wamtia aibu mara 200. Kwa alichokifanya utakuja tu utasikia tu nyota yako, utajua that's TID. Utakuja utasikia zeze, utajua that's TID.
Kwa hiyo tayari tushabandika majina. Tunaishi maisha sasa hivi mtaani ya kupigana, kupigwa na nini. Sasa usifanye kweli yale yanayosemwa ambayo si kweli. Fanya kweli at least yale yanayosemwa ambayo ni kweli. Kwa hiyo unajikuta huwezi kupigana sana ama huwezi kuwa na matukio ya kupigana sana kwa sababu yanayosemwa kuhusu ugomvi kwako wewe si kweli. Umeelewa? Ni picha ilitengenezwa tu. Kwa hiyo uishi hivyo kweli. Ingekuwa unaishi hivyo kweli, matukio ya kupigana mimi yangekuwa mengi, umeelewa? Watu wanaheshimu mtu, wajua yuko ni mtu Chidi is there kwenye kuhusu life yake ya personal, usimuingie kizembezembe hata kuzingua. Basi.
Oh mama we.
Nipe raha za dunia, niwe mtu kwenye watu, sitaki kukukosea, kwenda kwa vidudu mtu, penzi sitalichezea, kwako nikakosa vitu, wendo wangu maidia, sikufananishi na mtu, mashallah.